Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Yetu, toa mawazo yako, lakini usitoe conclusion, usitoe mamlaka, usihitimishe peke yako, kwa sababu nchi hii ina taasisi nyingi, ina machifu, ina madhehebu mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ningewaomba viongozi wa nchi yetu wazingatie haya.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam, viongozi hao wa dini wamesema serikali haiwezi kulitumbukiza taifa katika jambo lisilokuwa na manufaa kwa umma, kwa kuwa mkataba uliwekwa wazi na kujadiliwa na makundi mbalimbali.
Zingatie mawazo ya kila mtu. Hata mimi ni kiongozi, naongoza watu wengi nyuma yangu. Siwezi kufosi mawazo yangu mimi niyafanye kuwa mawazo ya taifa la Tanzania kwa ujumla wake, haiwezekani. Mashauri yangu nayoshauri serikali na Watanzania wote nitayazungumza hapa kwamba sisi kama Watanzania, nimeanza na Watanzania, kwamba tuhakikishe tunaitii mamlaka kwa nguvu zetu zote, na ndio Biblia inasema hivyo. Tukitaka kuishauri serikali kwa unyenyekevu wake, lakini pia tutambue kwamba kuna chombo kinachoitwa mahakama. Hicho ndicho chombo kinachosimamia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutafasiri maisha yetu, kutafasiri miradi yetu, kutafasiri makampuni yetu, kutafasiri taasisi.
Hapa kuyatoa haya na kuwakumbusha viongozi wa dini, maaskofu wenzetu na viongozi wote waliopewa dhamana ya kiroho katika taifa hili la Tanzania. Tusiondoke katika wajibu wetu wa kujua mtengenezaji wa nchi zetu ni Mungu. Na sisi tutabaki kama Mungu, kama wanadamu, na Mungu atabaki kama Mungu. Ni kosa kubwa sana kujilinganisha wanadamu kuwa sawa na Mungu. Kwamba sauti ya watu wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inabaki kuwa sauti ya Mungu na ya wanadamu inabaki kuwa ya wanadamu.
Tunaunga mkono uwekezaji, tunaomba marekebisho ya mkataba, na wazo langu kama ni mkataba tuwe na ubia, kwa sababu kuna mambo mengi yameendelea, lakini mapato yetu yanakuwa kidogo, lakini tukiwa na ubia tutaweza kufanikiwa, nchi yetu itakwenda vizuri sana.
Hata hivyo, maaskofu hao wamewataka Watanzania kutokubali kuingizwa kwenye mgawanyiko wa kiimani kutokana na suala la bandari.
Ni muhimu sana kuiamini serikali. Lakini pili, kuna muhimili wa bunge ambao hawa ndo wawakilishi wakuu wa wananchi. Tumewaweka kule bungeni watusaidie kutuwakilisha. Kwa tuwaamini pia. Mimi siamini kwamba mihimili yote hii, muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama na muhimili wa serikali kuu, kwamba wote watakuwa na mawazo yanayofanana wakubaliane kuuza nchi na kuiuza bandari yetu. Mimi siamini hivyo.
Serikali tunaiamini na kama tunaiamini tuiache katika vyombo vyake na mihimili yake mitatu ifanye kazi. Sisi tushikilie mambo ya kiroho peke yake, tuwashauri watu kumjua Mungu, sio kuchokonoa serikali, kwa sababu ukipigana na serikali umepigana na Mungu, kwa sababu serikali imewekwa na Mungu kamili, ndiye ameiweka.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Mahakama ya Tanzania imepiga hatua kubwa katika utawala, uwajibikaji na usimamizi wa